Jina Biblia au neno Biblia sio neno ambalo limetokana na lugha ya Kiswahili wala Kiingereza wala Kiarabu. Neno Biblia ni kitabu ambacho kimekusanya kitabu zaidi ya kitabu kimoja. Ndio naona Qur'ani ni kitabu kimoja. Qur'ani ni kitabu kimoja, kinaanzia Suratul Fatiha kinamalizia Suratul Nas. Hiyo ni Qur'ani, kitabu kimoja. Na ukiwauliza Waislamu watakwambia Qur'ani ni kitabu alichopewa Muhammadi, ingawa tutakuja kuangalia huko mbele. Vitabu vyake vyote vimekusanywa, vitabu vyake vimekusanywa na vikawekwa pamoja, na vitabu ambavyo vimewekwa pamoja ndizo zinaitwa Biblia, ndizo zinaitwa Biblia. Kwa hivyo neno Biblia ni lugha ya Kigiriki ama lugha ya Kiyunani, ina maana ya vitabu, maktaba. Sasa kile ambacho kinafanya Biblia iwe kitabu cha Mungu ni kwa sababu imekusanya vitabu vya Mungu. Ndio naona juu inaitwa Biblia Takatifu. Wayunani wana neno moja linalotamka vitabu, ndio linaitwa Biblos. Biblos, Biblos ndio Mswahili anatoa Biblia na Mwingereza anatoa Bible. Kwa hivyo Bible, Biblia imetokana na neno la Kiyunani Biblos, maana yake mkusanyiko wa vitabu, mkusanyiko wa vitabu. Biblia imekusanya vitabu vingapi? Biblia imekusanya vitabu 66, 66 books. Lakini ukichukua Biblia kama hii yenye inaitwa Biblia Kiafrika ambayo ni ya Wakatoliki, unayapata tu kwenye vitabu kwenye zinauzwa za Wakatoliki, unapata Biblia hii inaitwa Biblia Kiafrika. Hii Biblia Kiafrika ina vitabu vya nyongeza, vitabu ambavyo vimeongezwa vinaitwa Apocrypha books. Hizi vitabu za Apocrypha books ni vitabu vya historia, vinaeleza mambo na history na hazina uvuvio, hazina uvuvio wa Roho wa Mungu. Zinaeleza habari za watu ama historia zao, ambao watu hao hawakuchaguliwa na Mungu ama hawakuwa watumishi wa Mungu. Kwa hivyo vitabu hizo zimeongezwa kwenye Biblia ya Wakatoliki, vinaitwa Apocrypha books. Hata wao wenyewe wanajua ya kwamba vitabu hizo hazina uvuvio wa Roho Mtakatifu. Lakini vitabu 66, vitabu 66 ni vitabu ambazo zina muongozo na waandishi waliongozwa na Roho wa Mungu kuandika, hawakuandika habari zao. Sasa tofauti ya Biblia na Qur'ani, tofauti ni moja, kwa sababu manabii waandishi wa vitabu vilivyo ndani ya Biblia, waandishi hao walichaguliwa na Mungu na walikuwa manabii na mitume wa Mungu. Sasa walitoa unabii na walitumia njia gani? Walizungumzaje na Mungu katika njia gani? Nataka nikuonyeshe tofauti ya Biblia na vitabu vingine, sijui vitabu vya Wahindi, sijui vitabu vya Hare Krishna, Shinto, Buddha na vitabu kama kitabu cha Waislamu kinaitwa Qur'ani. Yaani hizo vitabu kulinganisha na Biblia Ni kama kulinganisha mbingu na dunia ama.